Mnamwita nini? Ni mjeshi.
Mjeshi oye!
Amemleta mkuu wa wilaya ambaye ni mjeshi, ambaye hapa panatakiwa mtu mkakamavu, mwanajeshi. Ashindwe wilaya ya Kiteto, amtoe kazi, amfukuze. Akamrudisha Alekaita kwa sababu Alekaita ni mwanasheria. Yule mjeshi, huyu naye mwanasheria.
Oyo!
Aharibu Alekaita, aharibu naye amfukuze mara moja. Magufuli, hata kama umechaguliwa ni watu 100 milioni 100, anakutoa mara moja, maana hana kikao cha maadili. Magufuli hana kikao cha maadili kusema mwenzetu huyu hebu tumuonye. Hakuna. Yeye hapo hapo basi atakwambia nenda zako. Kwa hiyo mimi nimekubaliana nayo. Tunakuja Alekaita siku ile kiwanjani kule. Kule alisema neno watu wakasikia. Alikuwa hana kula huyu. Kula zake zingezidi labda ni 100 au 150. Lakini alifanya vizuri, labda hawa waliyeshiba hawa wa madiwani ndio walimuelekeza. Alekaita alisema hivi, nichagueni mimi. Mimi kwanza nitafuata mwenendo nyayo za Abdalla Kimosa. Nadanganya? Akasema nitafuata nyayo za Lesioki. Akasema nitafuata nyayo za Lesurutia. Jamaa, wakati wa Abdalla Kimosa hapa kulikuwa na vurugu? Wakati wa Lesioki kulikuwa na vurugu? Wakati wa Lesurutia kulikuwa na vurugu? Lakini ni kwa nini amepita ameruka? Sasa mimi nasema kula za Alekaita, baada alipozungumza vile siku ile, basi kila mtu kumbe atafuata nyayo za wale, hatafuata nyayo ya yule, ya huyu. Basi tunashukuru umefanya akili. Kwa hiyo kula hapa zipo, zitapatikana hapa. Sisi ni watu wa Kiteto, wewe ni mtoto wa Kiteto, umezaliwa hapa. Lakini kuna utaratibu wengine walio wabunge wengine ambaye waliokuwa kwenye bunge wakafanyaje, wakastaafu au wametoka. Lakini tunakwambia hivi, usije ukawa una mtoto wa mgongoni na mtoto wa kifuani. Mtoto wa mgongoni na wa kifuani, nani anayeshiba? Nakuomba hivyo Mgosi, ukifanya mchezo miaka yako hiyo 5 unakuwa haupo. Hapa yupo mbunge, alikuwa mbunge Surumbu. Surumbu alitembea wilaya yote tena alikuwa na baskeli. Mbunge yule akawa baada ya kupata ubunge miezi 3. Lakini alikuwa anamwaga pombe halafu anazungumza asema nchi hii mimi nimekuta mimi ni Mbulu lakini nchi hii wajinga wamenipa. Miezi yake ni mitatu. Miezi 3 ile ilipofika, basi Mwenyezi Mungu naye kwa sababu alikuwa anasema jeuri, Mwenyezi Mungu akamhukumu. Akawa sio mbunge tena. Kwa hiyo Mgosi, wewe umezaliwa hapa wilaya ya Kiteto, lakini usiwe na mtoto wa mgongoni na mtoto wa kifuani. Tunakuomba uwe hivyo.